Wa chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic na settings za YouTube. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Leo tutakuja kujihusisha na masuala ya setting ya YouTube ambako tutakuja kuoneshana jinsi ya kuposti video nzuri na YouTube thumbnail yenye quality nzuri na size nzuri hapo YouTube. Moja kwa moja tutaingia kwenye application ya YouTube. Sorry. Moja kwa moja tutaingia kwenye application ya YouTube. Baada ya kuingia kwenye application ya YouTube, juu huku kuna alama kama ya kivideo, unakitachi. Baada ya kukitachi itakuletea namna hii, unatouch ile video ambayo unaitaka, ambayo mimi naitaka video yangu hii hapa ambayo nataka kuupload. Naingia hapa kwenye title, nasema tazama jinsi ilivyo editiwa poster ya birthday ya Diamond kwenye simu. Kuja naandika Pixellab, na mnaweza nikakopi haya maandishi, moja kwa moja nikaenda nayo. Unajua wengine sio wasomi, nikaenda nayo upande huu, nikapaste hapa, nikayapeleka kwa Kiingereza haya maandishi, alafu tena nikayakopi, nikarudi nayo, nakuja kuyapaste hapa, kaja nikayapaste hapa, kaja hapa nikaongeza. Basi moja kwa moja nakuja na copy yote haya maandishi na ya paste upande wa pili. Baada ya kukopi nikayapaste hapa, Paste hapa, nasema follow me, naandika Pixellab link download. Nakuja tu kuandaa description hapa ambako naiandaa kiivo, naandika WhatsApp group link. Moja kwa moja nafikiri utaona tulipoishia. Basi tunaenda ku edit location, edit location. Basi tuangalia public kwa vizuri. Baada hapo naenda kucopy link ya nakwenda kucopy link ya group langu la WhatsApp, ambako narudi tena Facebook, nakuja na ipaste. Baada ya hapo narudi tena huku YouTube Studio na yenyewe na copy link ya Pixellab. Sorry, nimecopy vibaya. Yes, na copy link ya Pixellab, narudi tena YouTube, nakuja na ipaste. Baada ya hapo nafikiri utaona picha yetu imekaa ina vigezo. Basi nasema upload, na nabonyeza juu huku nasema upload. Yeah. Unaona hapa inaandika uploading. Yes. Yes, inasema ni ndani ya dakika 27 itakuwa imemalizika. Basi tunaenda kutumia application ambayo inaitwa YouTube Studio. Application ambayo inaitwa YouTube Studio ili kucomplete video yetu iwe na vigezo vyote vya kuwa video kwenye channel ya YouTube. Moja kwa moja tutaenda, unaweza ukaidownload YouTube Studio, inapatikana kwenye Google Play Store hapo, ukaandika YouTube Studio ukaidownload ili kuwa inakusaidia kuposti video zako na kuweka quality nzuri, na jinsi ya kuweka YouTube thumbnail unaweza ukavipata huko huko kwenye YouTube Studio. Moja kwa moja tutarudi ili kwenda YouTube Studio tukaweke thumbnail yetu. Moja kwa moja tutaingia hapa, sorry tulikuwa tumeshaitumia hii, tuna back. Kama ni mara yako ya kwanza umeingia kwenye application ya YouTube Studio, utaikuta iko namna hii hapa, ambako hii video yetu inasema processing video ya basi. Moja kwa moja kwenye channel, kwenye application ya YouTube Studio juu kuna vijistari vitatu mkono wa kushoto una vitouch. Baada ya kuvitouch una touch hapa ambako imeandikwa video, kuna logo yake hapo unaitouch. Baada ya kuitouch hii hapa, Sorry, naona network inanisumbua, lakini ngoja nione. Baada ya ku touch hiyo hapo na kuletea uwanja uko namna hii, una touch hii video ambayo iko kwenye processing, unaitouch. Baada ya kuitouch itakuletea uwanja namna hii, una touch hii kalamu mkono wa kulia, kuna alama ya kalamu kwenye hivi nani vitatu hapo. Kuna ya kwanza hapa ni alama ya kalamu, unaitouch. Baada ya kuitouch unakuja kutag YouTube. Yes, na tag YouTube, naongeza kwenye playlist, naongeza kwenye playlist. Yes, nakuja kuseti hapa. Hapa kuna kanani kamesema no it is not made for a kids, yani sitaki kuposti kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo unaachana na hapo, una touch yaka ka mshale kanateremka chini hapa. Unakuja kusema huku nataka ionekane kwa watu juu ya miaka 18. Kwa una touch hapo, una touch mkono wa kushoto juu, kuna alama ya ku back, una back. Baada ya ku back utakuta uwanja uko namna hii. Juu hapa kuna alama ya kalamu ambacho utakitouch ili kuweka YouTube thumbnail yetu. Baada ya kukitouch utakuta uwanja uko namna hii. Unaenda hapa kwenye, una touch hapa kwenye custom thumbnail, custom thumbnail nakuletea picha ambazo unataka kuweka. Picha unaweza ukaitafuta kwenye gallery. Juu mkono wa kushoto kuna vijistari vitatu hapo, ukaenda kwenye gallery ya kitu kama hicho. Mimi picha yangu iko hapa karibu, naichukua. Yes, picha yangu ni hii hapa. Nafikiri umeona YouTube thumbnail yetu ilivyokaa, imekaa vizuri. Baada ya hapo una select juu huku mkono wa kulia kuna alama kuna maandishi yameandikwa select, una select. Baada ya kuselect unasema save, save. Tunaenda kusave YouTube thumbnail yetu. Nafikiri utaiona imeshajisave hapa YouTube thumbnail yetu. Yes, moja kwa moja tunaweza tukaback ili kuangalia. Nafikiri umeona wakati ilikuwa processing kulikuwa hamna YouTube thumbnail, na hivi umeiona imekaa vizuri. Yes, moja kwa moja tunaweza tukarudi ili kuangalia kama kweli imekaa YouTube thumbnail yetu. Ya, tuna back. Baada ya kuback tunaenda kwenye YouTube channel. Ya, tunasubiri hapa iji upload. Yes, nafikiri inaendelea, ina MB nyingi, kwa hiyo tutastopisha kwanza video ili tusiwe na video kubwa sana ambayo inaweza ikatuchosha. Na mara baada ya kustopisha video yetu kwa muda mchache kidogo, naona hapa ukiangalia inavyoji-upload kuna uchache tu wa MB ambao umebaki. Basi moja kwa moja tutarudi kwenye application yetu ya YouTube Studio kuangalia kama YouTube thumbnail yetu imeji-upload. Moja kwa moja utaiona hii hapa namba 1 imeji-upload YouTube thumbnail yetu, inakuwa na muonekano wa namna hiyo hapo. Basi tarudi moja kwa moja kuja kusubiri hii video iji-upload. Yes, taenda kwenye YouTube kuangalia video yetu hiyo kama YouTube thumbnail imejisave. Natouch video moja kwa moja utaona YouTube thumbnail yetu imejidownload na imeshajisave. Kwa moja kwa moja nafikiri unaona hapo imekosa kidogo tu video yetu iji-upload. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, Na endelea kukaa nasi kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic na settings za YouTube. Moja kwa moja nafikiri unaona application tulivyoitumia. Tumetumia application ambazo ni YouTube Studio na application yetu ya YouTube. Yeah. Moja kwa moja nafikiri video yetu itakuwa imeji-upload na ambayo unaweza ukaitumia sasa video yako kuiposti mitandaoni. Yes. Moja kwa moja nafikiri iko complete video yetu. Yes. Asante, naendelea kukaa nasi Official Eladi Tech.